Bado tuko hapa tawi la Yanga Chang'ombe maduka mawili, na tunaendelea kupiga stori na wadau wa soka, mashabiki wa Yanga ambao wako hapa na wao wanatoa mwelekeo au maoni yao katika mchezo ambao mchezo klabu bingwa Afrika Yanga ambayo anaenda kukipiga Jumamosi hapo Oktoba 8 dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kaka, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Saidi Mbugi Msukulu, ni mjumbe wa shina hili la maduka mawili, pia vile vile ni mjumbe wa kamati.
Kamati. Ukisikia wajumbe wa kamati ni watu fulani hivi ambao kwenye kamati kweli wana roho mbaya. Mjumbe wa kamati, mmejipanga vipi hiyo Jumamosi?
Ngoma ishaisha ile. Kile kitu kilishaisha. Kama kishaisha tunasubiria
Lakini watu wanahofia hii mechi.
Anayehofia ni nani sasa? Kwa mfano anayehofia ni nani? Labda majirani zetu hao. Maana majirani zetu ujue kelele ni jadi yao, lakini wanaliwa vile vile. Si umenielewa? Kelele jadi yao lakini wanaliwa.
Kuelewa?
Sisi kama sisi tumejipanga vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri, wageni tumewapokea vizuri. Majirani zetu kama wamefanya ni kama rudio tu, ni kawaida tu. Si hatutishi kwa sababu tupo nyumbani na mgeni kama mgeni tumemwandalia dozi nzuri tu. Haina wasiwasi wala nini. Hanyanyaswi, hafanyi chochote, lakini atauona mpira unapopigwa.
Unamaanisha nyanyaswi kwamba kutakuwa hakuna zile fitina za kimpira zile.
Zile fitina za kimpira, yani mpaka yeye mwenyewe anaona kabisa hivi. Hakuna. Si Watanzania hatuna nani, hatuna kawaida hiyo. Mgeni anakaribishwa vizuri, mpira unachezwa uwanjani, ataona mwenyewe, atafungwa kihalali. Kama kulalamika atalalamika tu kwamba kafungwa magoli mengi basi, lakini kwamba sio kafinywa, sio kenda kulazwa, sio kwenye nini mchangani kule, Si hatunaga mambo hayo.
Timu imekuwa kipindi cha kwanza tumeangalia mechi pamoja na Zalan, mechi zote mbili. Timu kipindi cha kwanza ipate matokeo mpaka kipindi cha pili. Unadhani hili lisiporekebishika wewe unapata nafasi ya kwenda kupita hatua hii?
Tutapita inshallah, tutapita kwa sababu hayo ni mambo ya kiufundi zaidi hayo sasa. Hayo ni mambo ya kiufundi zaidi na huenda ikawa ni mbinu za mwalimu. Huenda ikawa ni mbinu za mwalimu, lakini maadamu mwalimu mwenyewe anajua na watu wengi wamelalamika kama hivyo, nadhani zinafanyiwa kazi. Kwa hii mechi ya Jumamosi inayokuja, watu wataona mabadiliko. Si umenielewa ndugu yangu? Watu wataona mabadiliko na kila mwalimu duniani hapa ana mbinu zake. Huenda ikawa ni mbinu ya Yanga, mwanzoni wanacheza kawaida, kipindi cha pili wanaingia, wanafanya mambo yao. Na tumeona sio kwamba ni huyu Zalan ulomsema wewe tu. Hata Simba kafa hivyo hivyo. Sawa? Polisi Tanzania kafa hivyo hivyo. Sio Coastal Union kafa hivyo hivyo. Mtibwa naye kidogo japokuwa naye namna gani vipi, lakini ndio hivyo. Sawa?
Amekufa hivyo hivyo pia.
Kafa hivyo hivyo na hata wa juzi juzi naye japokuwa watu wameuponda mpira wa juzi, ni mbinu yetu sisi wenyewe, ni mbinu mbadala. Hatuwezi kufanana sisi na wenzetu. Sio ndugu yangu? Kwa kazi kazi, kila kitu tumepanga vizuri, mipango yetu inakwenda vizuri. Ijumamosi hapo mashabiki wakaribie kwa wingi. Tushamaliza kila kitu kiko sawa sawa.
Ibenge amekuwa ni kocha ambaye anatajwa sana midomoni mwa watu na amekuwa akijaribu kuwafuatilia vizuri sana Yanga. Tumeona ameenda kucheza mechi ya kirafiki Kongo hapo yuko Lubumbashi TP Mazembe, lakini wakamchanganya kidogo wakampa Don Bosco, timu ambayo pia ni tawi la TP Mazembe. Unadhani kuvurugwa kwake kisaikolojia vile ambavyo kama hakutegemea inaweza ikakupa chance wewe ya kumpiga vizuri Ibenge pamoja na kumpoteza Maboya kwenye mechi ya Jumamosi, mechi yako ya Jumatatu ambayo ulikuwa unacheza kwenye ligi kuu?
Kwanza nimzungumzie Ibenge kama Ibenge. Ibenge kama Ibenge, yeye mwenyewe kwanza ni mwananchi vile vile. Ni Yanga kulialia. Sema japokuwa tu yuko Kongo, lakini Yanga kwa kulialia. Anaweza akaonyesha kwa sababu si coach bwana. Yeye ni mwalimu wa timu ile, lakini yeye ni mwananchi vile vile. Si kwanza tutishi. Kama kuna wachezaji alikuwa anawafundisha wapo kwetu. Na sisi tuna wachezaji alikuwa anawafundisha wao, wanafunzi wanajua madhaifu ya mwalimu yakoje. Si umeelewa? Wewe ukimjua mwanafunzi, uwezo ukamjua mwanafunzi kiundani zaidi, si umeelewa? Lakini mwanafunzi kama mwanafunzi ni rahisi kukusoma wewe mwalimu. Kwa huyu mwalimu bwana madhaifu yake yakoje. Si umeelewa? Alafu hata kule alikoenda kucheza mechi ya kirafiki vile vile. Kaenda kule siku na watu wetu. Kwa njia zote hizo zipita yeye, siku na watu wetu tumewaweka.
Kwa hiyo kila kitu kimekwenda vizuri, nyie msio na shaka bwana. Nyie msio na shaka, mashabiki wa Yanga waje kwa wingi, shughuli ishakwisha.
Shakwisha mapema sana.
Shughuli ishakwisha ndugu yangu.
Basi sawa, maneno yake anasema shughuli imeshakwisha. Nadhani wamejipanga vizuri sana. Twende Jumamosi hapo tukashuhudie kama wao wanavyosema Yanga anaenda kumpiga mtu na Mwarabu anakaa. Tunaendelea kupiga story na mashabiki kutokea hapa Chang'ombe maduka mawili wa Yanga, na niko na brother hapa. Brother shabiki.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.